Sawa sawa, eh? Leo tupo katika masuala mazima ya wanawake kujisitiri. Hali imekuwa mbaya sana. Kutembea uchi ni adhabu, eh? Kutembea uchi ni adhabu. Adam alayhi salam na mkewe Mama Hawa alayha salam, baada ya kutokea tukio la kula ule mti, kitu cha kwanza walichofanyiwa ni kuvuka nguo zao. Watafika yaksifani min wariqil janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyotuumba wanadamu, alituumba tuna vivazi, tuna vivazi vyetu, alituumba mwilini, katuumba pamoja na hivyo vivazi. Havikuwa vya kushona wala vya kununua ready made, tulikuwa tunavyo vivazi hivyo, kinajiosha chenyewe, yani kadri unavyokuwa your size, sio unavaa mkoti huo kama misomisondo. Wanawajua wenyewe, sio unavaa watu wote wajua ile koti sio lake huyu, ngoma hii misomisondo, ule mkoti unajua makoti yao wale, unakuja na lika. Mwenyezi Mungu alitupa mavazi safi kabisa, yanakukaa vizuri kwenye mabega, kwenye kifua chako, tumbo lako. Litokea lile jambo tu, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna minadh-dhalimin, msiukurubie mti huo mtakuwa katika wenye kujidhulumu. Yakatokea, pakaliwa ule mti. Ulivoliwa tu mtu na mkewe nguo wakajikuta wako oriana, wakakaa chini, wakachukua majani sasa ya pale kwenye bustani, ndio wanajibandika bandika. Adhabu ya kwanza. Kwa hiyo kutembea uchi ni adhabu. Leo nataka niwaambie kitu. Kujichungulia we mwenyewe tu pasi na sababu unapata dhambi. Sijui mnanielewa? Hamjawahi kusikia hiyo eh? Kujitizama katika yale maumbile wewe mwenyewe, jicho lako linatakiwa wewe mwenyewe usijione, jisitiri kuanzia wewe mwenyewe. Hata kuoga kwenyewe unaoga ile unaangalia huku ndio unasugua sugua maeneo, sio unachungulia chungulia. Iwe dharura. Tulisema mwaka jana hapa, basi hata kwenda kule washroom, when you wanna take the bath, ukitaka kwenda kuoga uwe na nguo ya kuogea nyepesi, sio unakoga chuku chuku. Hakuna kuoga chuku chuku. Sunna kukoga kwenye nguo, wewe usijione, hata mwenzio usimuone, hata mwenzio itumike akili akili tu. Ipo hadithi Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardha anasema, nimeishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam muda nilioishi naye hakuniona na mimi sikumuona, hakuniona na mimi sikumuona. Umeona sunna hiyo ya bwana mkubwa, nyewe watu wa sunna, hakuniona siku ngumu eh? Wewe tena kufika pale ndo unawasha taa, alafu unaongeza na nyingine ya kitandani. Washa hiyo ya rangi rangi, unataka kuona nini?
Salu ala nabi.
Uislamu dini moja nzuri sana. Basi wewe mwenyewe pia kujiona, ukienda maliwatoni usijiangalie, Usijitizame, jisafishe huku naangalia huku, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa ile khita ile aklia, unajua kabisa mesha sakasika sasa hivi. Umeelewa Sheikh Shabani? Moja katika vitu vinavyoondosha nuru ya macho kujiona. Umeme wake mkali sana kule kuangalia angalia, ndio nuru ya macho nafanya inaondoka. Sawa? Mursalina huko. Ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume, qul li azwajika, sema kuambia wakezo, wa banatika, na mabinti zako, wa nisail mu'minin, na wanawake wa waumini Waislamu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajipigie macho, wajipige na mitandio yao na majilbabu yao, mavazi yao. Dhalika adna an yu'rafna, hivyo ni wepesi kujulikana. Fala yuudhain, hawatoudhiwa kwamba hawa ni wanawake wa Waislamu, wanajulikana hivyo, hawatowaudhi. Sawa? Maana hiyo identity ya mwanamke yule wa Kiislamu ni mavazi yake, akitokea tu tunajua huyu ni mwanamke wa aina fulani, na wavae kwa nia hii watapata thawabu. Innamal a'malu binniyati, yani mwanamke akiamua kujistiri binia, Mwenyezi Mungu anamlipa malipo makubwa sana. Sawa? Na siku hizi alhamdulillah yapo maduka ya habaya. Tatizo sasa duka la habaya, mahabaya yanauzwa lina tight hapo kwenye kiuno, linaachiwa huko, na ndio mtu analipenda. Hata akilipata lile kubwa, anaenda kumtafuta fundi ambanie, bana bana, unambania nani? Liache limwagike vile vile, solo one. Mwanamke ndio anapendeza pale. Sawa? Nguo zako zile ngai ngai wanavyoziita wenyewe, zile kwa mwenyewe nyumbani. Au mtakapokuwa wenyewe huko katika maharusi yenu, katika nini, wanawake watupu vaeni. Lakini unatoka eneo kwenda eneo lingine, gubika vyombo tusikuone, kione kitu tu kimepita. Ndio ile wala tabarrujuna tabarruj aljahiliyati alula, wasijishaue majishauo ya kijinga ya zamani. Ile kutoka mwanamke anatoka mtaa kwenda mtaa mwingine, vitu papara papa, ndio ushamba wenyewe. Ujanja katoka kavaa vizuri nyumbani huko haya, lakini nje kama kitendo hicho kutoka kwa bibi Aya,